Ya, ni Family TV Online. Mtangazaji wako ni Kizazi Jeuri. Ya kameramani ni Wadunge na ambaye anafanya tung'ae hivi ni Wadunge. Ya mda huu tupo na msanii wetu mkubwa hapa Missouri ambayo kila mtu anamfahamu, au sio mwanangu?
Yeah.
Aitwa Gasper. Ya tunataka tumuulizie alitoka Kansas City, yote ni Missouri lakini toka Kansas City kafika hapa Springfield, kuna show alikuja kufanya. Hivi mategemeo yako ya show ambayo unaifanya, ulikuwa unategemea mapokezi kama haya kwa siku ya leo?
Yeah. Tegemea kabisa.
Ulikuwa unategemea? Kwa nini ulikuwa unategemea na kabla hujaona watu ambao wako hapa?
Ah, mimi nilijua Gasper kwanza hii sherehe ni sherehe ya Wabembe. Na najua Gasper ndio maana sikiliza sana Wabembe wengi.
Yaani
Kwa hiyo nilijua tu nitegemea itakuwa.
Gasper anapenda Wabembe.
Sana.
Warundi na wengine sorry.
Ah, wote, wote.
Wote yani tuseme zaidi sana ni kabila la Wakongomani au si?
Ila najua Wabembe ndio. Yeah. Yeah.
Ya, vipi performance yako ya leo ulichukuliaje mapokezi na nini?
Performance ilikuwa fresh ila sema changamoto ilikuwa kwenye mic.
Mike ilizingua.
Mic ilikuwa na matatizo kidogo.
Kwa nini mic izingue? Kwa nini hujaomba mic yako au kutarajia kama itakuwa hivyo?
Hiyo ndio mic ambayo ilikuwa pale.
Yaani ilikuwa mic moja.
Eh,
Basi hivi ulifanya test kabla ya sherehe au ulikuja na uka perform moja kwa moja?
na muda ulikuwa ni mchache sana. So sikufanikiwa kuja kufanya test.
Ah, okay. Sawa. Nini cha kuwashauria watu wa hapa Springfield, maana najua ni wachache na TV ambao unaohojiwa nayo ni hapa hapa. Nini cha kuwashauria wafanye ili waendelee mbele zaidi sana?
Kwanza mimi hapa wamejipanga fresh. Japokuwa watu ni Wabembe ya wachache, Wabembe sio wengi hapa Springfield.
Wachache. Sawa.
Ila wamejipanga fresh sana.
Hivi hata wakikualika kwenye sherehe nyingine unaweza ukaja au kwa sababu wamekuzingua kuhusu mic?
Yeah. For sure, for sure, for sure. No, mic haiwezi kuwa sababu mimi nikataa show. Yeah.
Ya msanii yoyote ambaye anaweza kujitokeza hapa kwetu Springfield, nini cha kumwambia naye ajipange na akuwe msanii mkubwa kama wewe?
Oh, ajitume alafu stay in the studio. That's it.
Au si? Sawa, ni kutoe kidogo kwenye mada ya leo. Hivi Nyago anajiita yeye ndo mtu ambaye anatangaza Kibembe to the world. Hivi ni kweli au kwa upande wako wewe ile kauli yake unaichukuliaje?
Unajua hata mimi na uwezo wa kusema hivyo.
Hata na wewe. Kwa hiyo ni kauli tu ya mtu.
Hata mimi na uwezo wa kusema hivyo. Hiyo ni kauli ya mtu. Kwa sababu yeye anajiona hivyo. Na mimi pia naweza nikasema kama alivyosema yeye. Kwa hiyo nipi na nili ya kusema Nyago amekosea au vipi? No. It's all right. Anybody can say that. What yani sote tuna focus on the same trend. So yeah.
Sawa, Neli wangu anasema kwamba management yako haikuchallenge sana kuongea kwenye ma interview. Hivi ukisikia kauli kama ya mtu kama Nay anaongea kwamba wewe management yako haikufanyii promo sana, hivi ile kauli yako unaichukuliaje wewe? Wewe kama msanii mwenyewe ambao upo na management yako kwa pamoja,
Oh, mimi kwanza cha kumwambia Nelly ni management yangu iko poa.
au si?
Iko fresh. Yaani tuko poa kabisa ila kuhusu hiyo laki la kusema, what was he saying again?
Alisema kwamba management yako haipromote kama kazi zako au mashow nini, maana kama vile tunavyojua ya Gasper si ule manager wake ndo alitafuta ile nani ya kwenda kule Tanzania ile ya kwenda kule Dar es Salaam kwenda kupromote ule wimbo wake, ile tour ya ule wimbo wake sijui.
Eh, I promote. Yeah.
Sasa akazungumzia kama na wewe ungekuwa kama vile management ya Nyago na wewe ungekuwa umeshafika mbali ya.
No. Kwanza mimi cha kumwambia Nelly ni awe mpole. Awe mpole. Yaani kuna vitu ambavyo tunaandaa ambavyo vitakuwa ni fresh zaidi. Kwa hatutaki kukurupuka. Leo kukurupuka ndio mbaya.
Sawa.
Unaona?
Wewe ni msanii ambaye ni tegemezi sana hapa Marekani. Hivi unaweza ukanitajia top 4 au no, top 5 ya wasanii ambao unawakubali hapa Marekani? Kwa upande wako wewe.
Hiyo itakuwa ni vigumu maana ni wengi ambao wanafanya fresh. Ambao wanafanya fresh.
Mi naomba tu top 5.
Alright.
Kwa upande wako wewe.
Nah, siwezi.
Kwa nini?
Siwezi.
Hapana, mi
Wacha ita unaona ugomvi. Hataki ugomvi muda huu.
sio ugomvi maana hata
Ni wengi ambao wanafanya fresh. Sasa ni wengi ambao wanatoa.
kwa wewe kwa upande wako unajiweka namba ngapi?
Ah, najua tena magai. Yaani toke mimi pale jani ya guy.
Hiyo kwa sababu nyewe wawili ni mmeendana vizuri sana, ndio maana una kutoka wewe kisha Jay.
Yeah.
Yeah, for sure.
Sawa, nyimbo yako ya mwisho wewe na Jay, sijui ilikuwa nyimbo gani, unaweza ukanikumbusha? Kwenye album na kwenye EP alikuwepo?
Oh, no.
Kwa nini hukumweka na mashabiki zako mbale? Kuna kwenye EP yako wakati unazindua, maana mimi nilikuwepo, kuna mtu alilia, yani anatoa machozi kabisa baada ya Jay kuimba wimbo wake, sijui ulikuwa wimbo gani, watazamaji wetu watatukumbusha. Kwa nini hukutaka kumweka?
Oh, mimi na Jani tuna nyimbo nyingi sana. Yani tracks ni nyingi.
Ambayo zipo
Unaona? And also kwenye EP kulikuwa kuna ngoma kali ya. So, na zile ngoma ambazo niko na Jani ambazo nimefanya naye ni ngoma kali. Kwa hiyo mimi sikutaka kutia nyimbo zote kwenye EP. Zisinge fit.
Yani mambo yangekuwa mengi au si?
Yeah.
Sawa, watazamaji wetu wa Family TV, kama mnavyoona tuko na Gasper hapa, alikuwa Springfield na tumemuulizia mengi kuhusu hata mziki wa kambini na hapa. Sawa, tumeshukuru sana kwa muda wako brother, na karibu sana Springfield.
Shega.
Asante sana.
Yeah, for sure.